Kwa ajili ya kuadhimisha siku ya mashujaa. Tunaadhimisha siku ya mashujaa kwa kukumbuka mashujaa mbalimbali waliotetea nchi yetu katika nyanja mbalimbali na wengine kupoteza uhai wao kwa ajili ya kutetea nchi yetu. Lakini leo tunaadhimisha kwa kufanya usafi katika hospitali yetu hii ya wilaya.
Lakini kwa ujumla wake nimpongeze mkurugenzi kwa mwitikio mzuri wa watumishi ambao wameweza kuja. Niwapongeze sana watumishi wa ofisi ya mkuu wa wilaya waliokuwepo, lakini wapongeze sana ndugu zetu wa Jeshi la Wananchi ambao wamekuja pamoja na kutoka hizi deti mbalimbali, lakini pamoja na hao wanafunzi wetu wa Jeshi la Akiba. Tumejumlisha mambo mawili matatu. La kwanza, tupo katika namna ya kipekee. Hili tukio tulioshiriki sisi kwa pamoja, katika uzoefu wangu wa kiserikali, ni tukio ambalo ni mara chache sana kuwa tunaadhimisha katika ngazi za wilaya. Maana yake haya tunaita mapinduzi katika falsafa ya namna ya kushughulika katika na shughuli mbalimbali za kiserikali. Kwa uzoefu wetu tukio hili limekuwa linafanyika katika ngazi ya kitaifa na katika mikoa. Kitaifa linaongozwa na Amiri Jeshi Mkuu ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa mwaka huu inafanyika Dodoma, ambao ataongoza Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini kwa kawaida kwenye mikoa imekuwa inaongozwa na waheshimiwa wakuu wa mikoa, haswa ile mikoa ambayo ipo ile minara ya mashujaa kama Mtwara na baadhi ya mikoa mingine. Lakini kwa mwaka huu imekuwa ya kipekee zaidi, tumepewa maelekezo ya kiserikali ya kibarua, kwa maana tufanye katika kila wilaya, ambapo waheshimiwa wakuu wa wilaya ndio wataongoza hili jukumu. Na sisi Mkinga mpaka kufikia jana ilionekana mheshimiwa mkuu wa mkoa angeweza kushiriki na sisi, lakini imempendeza, ameenda kuwafanyia surprise visit, ameshiriki pale wilaya ya Tanga. Kwa hiyo kwa kipekee tumeweza kufanya sisi wenyewe shughuli na mwitikio umekuwa mzuri, lakini tulipewa aina ya activities za kuzifanya, lakini sisi tumeichagua moja ambayo ni shughuli ya usafi. Na wakati tunapanga jana tukasema tufanye katika eneo ambalo lisiwe na changamoto, eneo ambalo sisi wote ni wanufaika. Eneo la afya limeonekana linatugusa makundi yote, lakini la muhimu sana ni kukumbushana, kwa maana hii nchi kuna wenzetu wamevuja jasho, wamedamu na wameondoa uhai wao. Sisi tuliopo tunapaswa kuilinda hii amani, na ulichokifanya ni ulinzi wa nchi yetu. Hatuwakumbuki tu kwa mzamzaa, tunawakumbuka watu hao kwa sababu wamefanya si ushujaa, wamefanya kwa ajili ya nchi yetu tu, wamefanya mpaka nchi jirani. Mimi nilibahatika kwenda mpaka Msumbiji kule, kuna makaburi ya Watanzania yapo Msumbiji kwenye eneo la Negomano kule. Ukienda na nchi mbalimbali. Yote hii ilikuwa ni katika kulinda amani. Na Mheshimiwa Rais wetu wa kwanza kabisa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alisema kwa maana kwamba Tanzania haiwezi ikawa salama kama Afrika na majirani hawapo salama. Kwa hiyo majeshi yetu yametumika sana kwenye maeneo ya nchi mbalimbali, na huko kuna mashujaa mbalimbali wamefariki katika maeneo, basi siku hii inakuwa ni siku ya kumbukumbu.